So apparently yesterday niliattend burial ingine Lang'ata, na mi kama kawaida mi ni kaderi wasishuki kwa gari, so nikakaa parking tu. Then there is this group of four people wakakuja hapo, ukiwaangalia tu ni watu wa kikanisa kanisa juu wamevaa magwanda zao za white, wamepiga pamba safi za white za kikanisa. Then kuna mmoja amevaa za black, sijui kama huyo ndio chief priest ama ndo nani. So wakakuja wakapata mazishi inakaa ilifanyika 2 days ago, na kuna hizo maua zilikuwa zimepangwa hapo, maua zenyewe hazikuwa zime dry. So wakakuja wakaziokota zote hizi maua zenye unaonaga zimechorwa love, zingine msalaba, hizi zenye zinapeanagwa na familia. Huyo gadhee kenye unaona hapo ameinama hapo akaziokota. Hiyo ni chupa ya mafuta taa, kagonga gonga itoe vumbi after ameangusha. Jamaa akaziokota zote akazichoma. As you can see, alizieka zote moto. Kazieka moto na hiyo masaa yote the chief priest amekaa tu akiangalilia akiangalilia. On the other side kuna actually ukiangalia they were three men na one lady. So lady ndio yule ako pale nyuma karibu na hiyo basi ya forward. So wakazichoma zote. Then I think at some point, sijui kama ni kwa hii video juu nilirecord mara tatu, pia nilikuwa na record na uoga mingi sana juu watu kama hawapendi kuona wakirekodiwa, so nilihave kujifix mahali kwa kona, so that's why nikizoom na kuunzoom hivyo hiyo design. So hapo saizi inaendelea kuwaka vile unaona, na kenye kilifanya sasa nianze kufanya hii yote ni zile vitu walianza kufanya kabla wazichome. Juu walizungukana kwa hiyo kaburi, wakachukua kaguo ka white kakatandikwa hapo juu, kakiwa hapo juu kakamwagiliwa mwagiliwa kitu inakaa hii stuff tunapigagwa kwa kichwa kwa kinyozi after kunyolewa, ile sprayer ikasprayiwa chua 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 kwa ile kona chua chua chua. I think alispray kwa all the corners. Nafikiria kama si kwa hii video utaona kwa hiyo video juu ali still perform the same ritual ama the same thing yenye alifanya for the second time. So hiyo ya kwanza hiyo ya hiyo vile niliona si kurecord. Sasa nilianza kurecord vile sasa niliona hapa kuna kitu haiendi poa. Kwa nini marehemu akuja azikwe all of a sudden maua zenye ziwachwa hapo I think ziwa zinachomekana juu hadi zinabebwa na upepo juu hapa ni Lang'ata. Hawa si hawakungoja hivyo, walikuja wakazipanga vizuri sana, zikamwagiliwa mafuta taa na zikachomwa. And before then, as I've said, walikuja kwanza na kitambaa ya white yenye iko kwa bagi ya ule gadhe ya uko na nguo za black. Ndio huyo sasa mwingine ameanza kujifunika vitu sasa, ndio sasa aendeleze mambo zake. Na remember all this time tunaongea hizi vitu saizi zinaendelea na kuchomeka. Usisahau zinaendelea na kuchomeka. Nikashuku huyu dem nikaa ameniona nikirecord, sijui kama point point. So mi nikaona huyu msee kuna vile ameniona, wakaanza kuni point point. So ndio naona sasa nikatega kwanza chini nijifanye siko idhaa yao, juu sikuwa nataka kitu inaweza niletea mashida, juu sijui whatever they are doing kama ni kitu tu iko fiti. Na nilikuwa far actually, ni kuzoom, nilikuwa na zoom in, nilikuwa far kidogo, so na nilikuwa kwa gari ndani, so hawakuwa wananiona vizuri. That's why nilikuwa pia na ka confidence ka ku continue recording. And at some point kuna watu walikuja wakaanza kusimama simama, so ikakaa ibada yao ni kama inafika nusu. But sasa sijui kama pia ni kwa this video kuna mahali walifika wakachoma ile kitu naionaga na Father Katho ile ya ubani, kaanza kuzungushia hiyo kimoshi, wakaanza kuzungushia wakitoa masauti fulani fulani, wakiimba vitu hazieleweki. I don't know hiyo ni lugha gani walikuwa wanaongea hapo. Ikakaa kidogo imeanza kucreate attention. That's how wakarap up wakamaliza na wakaishia. So I don't know kama tutaiona ama tutafikia kwa hiyo part 2, lakini kumbuka vitu zetu hapa zinaendelea kuchomeka. Mzae ndio huyo tena, ni kazi nazima, nikaa amekuja tena kuongezea moto. Kadem ketu ni yako bado kamesimama, na mind you, huyu msichana alisimama for over 3 hours time yenye waliperform hizi vitu zote kabla sasa nifike mahali nianze kurecord. So yeye alikuwa tu amepiga kambi hapo. Bado hapo I think hapo anazidi kuziongezea mafuta taa. Ndio huyo ameinama sasa akiwasha vizuri sasa.
Lakini jo, Yesu, huu ni ule tu Yesu mwenye na umehubiriwa na my pastor ama ni Yesu mwingine tofauti? Juu there are some things mpaka sahii mimi huwa sielewi rada yake juu. Usisahau hapa ni Lang'ata kwa cemetery, usisahau. Hizi mavitu zote zinafanyikia kwa marehemu. So nikabaki najiuliza, familia yake iko aware kuna such things zinaendelea? Aya, kama tuseme hata kama ni kanisa ndo wamekuja kuperform hizo rituals, ndio hiyo basi ya MSL. Actually hao wali notice na wakaenda wakageuka wakarudi wakapaka hapo wakaanza kujionea. I was saying kama familia iko aware, kama mapasta ama watu wa leaders, juu hawa vile wamevaa lazima ni leaders. Unaona moto ndio imeongezwa mafuta taa kwa sasa, hii ameacha kuinama sasa ameongezea kama amesimama sasa. Hata nimeona karibu imchome mkono vile imevuata hiyo mafuta taa. So familia inajua kukaburi ya mtu wao ama mtoto wao ama bwana yao ama anko yao ama mtu wao kuna sarakasi zinaendelea saa hii. Aya, ile kisprayer ndio hiyo bishop amejispray mikono. Nataka uone vizuri sana kwa hiyo bagi yake, ndio hiyo amespray mikono. Aya, ndio hiyo amekunywa, ndio hiyo anakunywa bado, as you can see very well, ndio hiyo akikunywa, ndio hiyo akairudisha hapo kwa bagi yake tena. So I don't know ina maana gani ana spray mikono and at the same time ni ya kukunywa. Bas, maneno imeanza, amerudi tena kutoa ile ile kitambaa yake. Ehe. Ile kitambaa yake ya white ndio hiyo ameanza kutoa. Kumbuka maua zote zinazidi kuchomeka, or rather ni kumaliza zinamalizika kuchomeka. Juu moto nayo hapa iliekwa na ubaya na mafuta taa. Kukakuja huka hapo. I think akaanza kushangaa rada ya hapa, kwani nyi guys hamtaki kukula ice. Lakini akaona vile tu anaendeleza hizo vitu zao, wacha tu mimi nijiendee. So tunamuona hapo hivyo sasa, huyo mwenye ana perform hizo vitu ndio ameconsult hapo tena kwa high priest. High priest ndio huyo sasa amemtolea ile kitambaa ya white. Nataka uone. So guys, tell me, hii ni uganga, ni uchawi, kunafanyikaga hivi, kanisa zenyu zinafanya hizi vitu ama makaburini tunarudi kufanya nini baada ya marehemu? Bas, kitambaa cha white ndio hicho tena kikaekelewa tena kwa ile kaburi. I wish hata ningeacha uoga nikaribie. Nikaribie pale nione mkufi anaitwa nani na alikufa lini na alizaliwa lini na ni mtu wa wapi. Ile kitambaa ikarudishwa tena kwa